Bwana, sijafa, nimetoboa hapa.
All right. All right, asante sana. Asante sana. Tunaendelea kumsikiliza Eve na experience yake. Bwana, theater kwa wale ambao hawakuwahi kuingia kama mimi, nafikiri mmepata picha. Huko kuna watu ambao walianza kuvaa barakoa siku nyingi. Kwa hiyo wao siku nyingi walikuwa wanavaa barakoa. Sasa of course hiyo operation ikaenda vizuri na ikafanikiwa, na ukasubiri huo muda ambao ulikuwa umepewa kwa ajili ya kwenda kutoa nyuzi. Na kwa jinsi ambavyo mimi ninafahamu ni kwamba tatizo hasa lilianzia hapo. Nini kilitokea hasa?
Baada ya pale nikarudi hiyo siku sasa naenda kutoa nyuzi. Siku natoa nyuzi, nesi amesha niweka pale kwa sababu ambao watasikiliza hii Untold Story alafu ni madaktari wataweza wakaelewa kwamba kuna namna nyingi za kushona mgonjwa. Wanasema kuna continuous suturing, sijui switching, yani mtu unashona continuously, alafu kuna notch, yani unashona unakata, unashona unakata, unashona unakata. Sasa mimi walinishona ile continuously. Kwa hiyo nesi alivyokata ile ya chini ili avute sasa ule mshono wote ni kama uliachia. Kwa hiyo balaa ndo likaanzia hapo sasa. Na nesi tu akaja akaniambia, mshono umeachia. Na mimi mshono umeachia, na mimi sielewi kuachia manake ni nini au kufunga manake ni nini, kwa sababu ndo ilikuwa first experience. Kwa hiyo akasema tutakuwa tuna kidress kidonda. Kwa hiyo ikabidi nipumzike kutoka kazini, nipumzike ili niweze kufanya dressing ya kidonda. Nikawa na dress and yani bahati mbaya sasa, unajua unavyo dress kidonda kikubwa, na ilikuwa ni sehemu kubwa ambayo ilikuwa imekatwa. Saa nyingine ku maintain usafi au hygiene, labda nguo tunazovaa ile kuhakikisha kwamba ni au vifaa, sijui kilitokea nini, sielewi ni nini ambacho kilitokea, lakini ndani kukawa nikapata abscess. Wenyewe wanasema unapata jipu, ilitokea ndani. Huko ndani sasa. Na lile jipu sasa kugundulika kwake hakukuwa kurahisi. Kwa hiyo mimi na dress kidonda nje ya kiponi, kumbe ndani kuna jipu. Na wataalamu wanasema ikitokea abscess, yani kama ndani kuna jipu, hicho kidonda unaweza kwa dress hata mwaka mzima na kisipone. Kwa sababu kila kinapotaka kupona ile yani ule usaha humu ndani unaendelea kujitunga. Kwa hiyo mpaka nimekuja kujua kwamba nina hilo jipu na nilimeshaweka usaha na limeanza kukula visehemu vingine humo ndani, ni baada ya kukutana na daktari mwingine sehemu nyingine. Na hiyo sasa ikabidi sasa anifanyie operation, upasuaji mwingine wa kutoa ule usaha, kutoa yale manyamanyama ambayo yalikuwa yameoza na vitu vile ambavyo vilikuwa vimeozaoza vimeliwaliwa na ule usaha. Nikaachwa wodini nikioshwa kile kidonda ambacho wenyewe wataalamu wanasema sasa inakuwa ni secondary wound. Kwa muda kama wiki mbili nimelala wodini wakiwa walikuwa wanasubiri kwamba nyama hiyo ipande juu, yani wanasema nyama ni kama yote, ili waweze kurudisha tena theater wakushone, kwa sababu kwenye lile shimo hawawezi wakashona kule kwenye hilo shimo ambalo wametoa hilo jipu. Yani kama ni jipu wametoa au na yale manani yaliyoza, ni lazima pale pajifunge, yani kama ni kidonda kijifunge, yani kama hata wewe unavyojikata ni lazima kidonda kijifunge ili waweze kushona. Na kweli ikatokea hivyo, nikakaa kikaoshwa vizuri, nikapata daktari mzuri akanitibia vizuri, akaweza akanisaidia. Maumivu yalikuwa ni makali, asikwambie binadamu. Hey! Ile kuoshwa kila siku, kidonda kibichi kikubwa vile, Unaoshwa pasi na ganzi. Hey. Nilikuwa nikitoka hapo, yani kama vile akili zilikuwa zinaruka. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, kila kitu kilikuwa, yani Mungu hutupitisha njia ndefu saa nyingine kwa sababu yani nilikuwa kwa wakati huo sioni umuhimu wa kazi, sioni umuhimu wa chochote. Kwa hiyo hata kazini kuna sheria na taratibu kwamba unaugua kiasi fulani kwa siku fulani, zikiisha mshahara inabidi uwe hivi, ufanyie hivi hivi. Yani sikujali, yani nisema hata ikifika mahali natakiwa nifukuzwe kazi, mi poa tu, ili mradi afya yangu inarudi visalama. Kwa hiyo baada ya hapo nikaweza nikafanikiwa, wakanirudisha kweli theater, wakanishona vizuri, nikarudi nyumbani, nikapewa appointment sasa ya kama Alhamisi kwenda daktari akafanya review ya kidonda kinaendeleaje. Ile nimerudi nyumbani kutoka kwa daktari Alhamisi, akasema tutakuja kutoa nyuzi Jumanne. Nikaanza kupiga kwikwi, kumbe bwana misuli imechanika. Kwa hiyo inabidi tena turudi theater. Tukashona hiyo misuli iliyochanika. Yani ilikuwa ni mpaka ilifika mahali bwana yani nilikuwa naona kama cheche tu. Tukaenda huo mwaka 2015 tukapambana kwa kweli, mwili ulidhoofika, mwili ulididimia. Yani hakuna ndoto wala nini kilichokuwa kinakuja. Yani ndoto yangu ilikuwa ni kuwa hai. Yani huniambii kwamba tunasoma shule, tunafanya nini. Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa hai. Ilivyokuja 2016 nikasema sasa nitaanza kuzifukuzia ndoto zangu. Huku nilikuwa nina vimeo vingine vya postgraduate natakiwa nimalizie. Hapa nataka nifukuzie ndoto ya uandishi wa habari na nijifunze vitu online, sijui kufanya hivi na hivi kwa sababu lazima tujiongeze. Ilivyokuja 2016 mwezi wa kwanza ukakata, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano umefika. Kaanza kupata homa, si homa. Mara kama unaenda kupima, unaambiwa labda ni infection kwenye damu, unapewa antibiotics unakunywa. Unaenda kupima hiki, unapewa hiki, unakunywa. Unaambiwa hauna malaria, hauna nini. Kafika kipindi sasa siwezi, yani muda wote nasikia baridi, natetemeka tu. Yani natembea na mablanketi, yani muda wote nimejifunika mablanketi natetemeka. Ilipofika tarehe 30 kwa kweli hali ikawa ndo mbaya kabisa. Nilivyorudi nyumbani kutoka kazini, sikuweza kurudi tena kazini kwa sababu usiku ule hali yangu ilibadilika, nilizidiwa mno, kwa ikabidi wanikimbize hospitali ya karibu. Walivyonifikisha hospitali ya karibu, wakaniambia, walivyonipima wakanikuta na malaria, malaria kubwa, si 500, si 600 huko, si 700. Sielewi kwa sababu nilikuwa sijitambui. Hata mimi mwenyewe ukiniuliza ni, yani na mimi ninasimulia kama ambavyo nilisimuliwa na walio kuwa wamenipeleka na waliokuwa wananiuguza. Kwa na hii pia kwangu mimi ni told story.
Aha, kwa hiyo ulipoteza fahamu ukiwa nyumbani, ukapelekwa hospitali ya karibu ukiwa hujitambui.
Yani ni kama nilipoteza fahamu kwa sababu sikumbuki, yani sielewi nilivyokuwa yani sijielewi, nilikuwa sijielewi elewi. Lakini nakumbuka watu wananiambia mbona tulikupigia simu ukapokea simu, mbona mwingine anasema nilikutumia hela ukapata, mwingine anasema nilikuja nikakuona tukaongea vizuri tukapiga story. Lakini mimi sikumbuki kabisa hizo incidences. Kwa hiyo naweza kusema nilikuwa kwenye sintofahamu. Yani kiuhalisia nilikuwa kwenye sintofahamu. Kwa walivyonilaza siku ya kwanza ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi hali ikawa inaimarika, yani kwamba wamenidunga dawa hali inaimarika. Alhamisi ile Yaani mimi mwenyewe binafsi ni kama sijui ni nini kilikuwa kimenitokea, lakini nakumbuka nilikuwa niko mama yangu nilikuwa naye, na nakumbuka kwa sababu ni kama fahamu zilikuwa zimenirudia siku hiyo. Alinipeleka kuniogesha. Nikamwambia mama, hebu naomba uniogeshe vizuri kwa sababu kila nikijinusa najisikia kama na dawa. Alafu nahisi kama hivi kama yani uniogeshe vizuri, mimi bwana nimelala sana kitandani. Akaniogesha, nilimsumbua almost lisaa na nusu, yani aliondoka pale wa mwisho. Yani muda ule wa kuona wagonjwa ulipitiliza, mlinzi akamuongezea lisaa lizima amhudumie mgonjwa. Na mama kama machale alimcheza tu, akaomba, jamani naomba nilale leo na mgonjwa wangu. Akasema mgonjwa mwenyewe anaongea kiasi hicho, huwezi kulala naye, anajiweza huyu. Basi wakamwambia tutamwangalia. Na kweli nilikuwa naongea kwa sababu nilikuwa naongea nikitaka kuna nani hii, ukitaka msaada unabonyeza kengele, nesi anakuja. Kwa hiyo mama akaondoka na yeye kishingo upande kurudi nyumbani. Kwa hiyo anasema alivyorudi kesho yake sasa, kuanzia hapo sasa na mimi sasa ndo ikawa told story. Sijui ndo anasema na mimi na kwangu sasa ni simulizi kama ambavyo nawasimulia nyie, kwamba alivyorudi kesho yake akanikuta yani shingo imeanguka, yani nimelala ni shingo inaning'inia, natoa povu. Alafu nimekuwa wanjano, yani nimepoteza fahamu, sijitambui, sijielewi. Waanze kuniingiza mile mpira sijui ya kulishia, sijui, yani nimepoteza fahamu, damu sina, nimevurugikiwa kwa kweli. Kaenda hiyo siku, hali ikawa ndo hivyo, hali inazidi kuwa mbaya. Ilivyofika Jumamosi, ndugu jamaa wamekuja wakasema inabidi atolewe hospitali apelekwe hospitali kubwa. Na waliokuwa wanakuja kuniona walikuwa wanajua kwamba Eve ni mtu anayependa story, anapenda kuongea, anapenda kucheka, anapenda utani. Walivyokuja wakanikuta kwenye hali ile, wenyewe wananiambia kwamba walishindwa kustahimili. Mmoja wapo na yeye labda ndio huyu anayenihoji leo. Walishindwa kustahimili, hawakuamini kwamba niko kwenye ile hali, na wengi walizani kwamba nisingeweza kurudi tena, kwa sababu hata watabibu wenyewe kwa hali niliyofika, walivyonifikisha hospitali kubwa, walisema nina kama dakika 10 au 20 za kuishi tu, kwa sababu kila kitu yani kilikuwa kimeshakuwa impossible, yani hakiwezekani tena.
Okay. Umenikumbusha mimi ni mmoja kati ya watu waliokuja kukuona, na mimi nakumbuka nilisafiri mimi nilikuwa sikai Dar es Salaam. Nilisafiri kutoka nilipokuwa ninaishi kwa ajili ya kuja kukuona kwa sababu wewe ni rafiki yangu sana. Na nilipofika nilikuwa nina siku hiyo tu. Kwa hiyo nilikuona hiyo siku na kesho yake nika